Baada ya kutoweza chini unataka tena huo msosi ule. Hebu utupe bwana, kata ugali mwingine. Pole. Ngoja sasa nikukatie sasa. Haya, unaweza ukaa sasa. Ngoja nikukatie na mwingine. Vipi? Bado wa moto? Ah, kula kula.
Ah, kaka. Ni bwana niwache muendelee kula.
Utuache tuendelee? Ina maana unataka kuniambia umeshiba ama?
Ndio kaka, nimeshiba. Maana asubuhi nimekula chapati nyingi sana.
Wasebia wewe. Hebu acha uongo. Kweli wewe leo hii kweli tunakula ugali na nyama, eti unasema umeshiba kirahisi kiasi hicho? Hebu kula bwana, acha uongo.
Kweli Faida, nimeshiba. Na hata hivyo umepika nyama nyingi sana. Hata jioni nitakula, hata usijali.
Sawa, haina shida.
Sawa, mimi niko ndani.
Sawa. Kula. Sotojo noma hilo.
Mwalimu mkuu kanipigia. Halo. Salama mwalimu mkuu, habari yako? Ah, ni kweli mwalimu, nimekupigia mara nyingi sana. Na hata hivyo nimekupigia simu kwa sababu nilikuwa na shida. Lakini kwa bahati mbaya leo hujatokea kabisa shuleni. Na pia nimekutumia ujumbe. Kwani hujauona ujumbe wangu? Ah, samahani mwalimu. Mimi hapa nilikuwa na matatizo. Na matatizo yangu yalikuwa yanahitaji pesa. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime kiasi fulani cha pesa ambacho utakuwa unanikata kwenye mshahara wangu kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ah, hapana mwalimu. Naomba basi hata ungejaribu kusikiliza ni kiasi gani cha pesa. Huenda labda ungeweza kunisaidia. Sawa mwalimu, lakini mimi nilikuwa nahitaji kukuomba kitu kimoja. Naomba basi hata ujaribu kuniazimia kwa watu wengine, afu mimi nitailipa. Basi sawa mwalimu, asante.
Madam, tangu tuko shuleni unawapigia watu na unaomba pesa, kwani una shida gani?
Baby Supu, kiukweli mimi na shida. Yaani kiufupi na matatizo mengi tu na yananisumbua sana.
Matatizo? Ni matatizo gani ambayo yanakufanya unakosa amani kiasi hicho?
Nimekumbuka. Nadhani unakumbuka siku ile tulienda kwa mdogo wangu na nilikwambia kuwa mdogo wangu ana matatizo. Kwa hiyo haya matatizo ndio yanamkabili yeye, na hizi pesa zote ambazo nahangaika kutafuta namtafutia yeye.
Du, pole sana madam. Kiukweli ni watu wachache sana ambao wanaweza kupambania madeni sio ya kwao.
Unajua Baby Supu, mdogo wangu anadaiwa pesa. Na kiukweli hiyo pesa ni kubwa sana na yeye mwenyewe hawezi kupata hiyo pesa. Na ndio maana mimi nafanya juu chini ili kusudi niweze kumsaidia. Na hauwezi amini, mshahara wangu tu ambao niliupata, nilifanyia vitu vyote vya nyumbani kwa sababu nilikuwa na madeni, pia nyumbani mimi ndo wananitegemea, na isitoshe sikuwa na kazi muda mrefu. Na mbaya zaidi, hilo tatizo lilikuwa bado halijajitokeza. Kwa hiyo nikajikuta nimeshatumia pesa zote na tukio ndo limekuja sasa hivi na sijui hata namsaidiaje.
Anyway madam, naomba nikushauri kitu kimoja kama utojali. Mara nyingi Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo hauliwezi.
Kwa hiyo hata hicho unachokipitia Mungu anaamini unakiweza. Sipendezi kuona ukistresika juu ya hilo. Naamini ipo njia tu Mungu atakuwekea, na naamini kila kitu kiko sawa.
Asante sana Baby Supu. Kiukweli wewe bado ni mtoto mdogo sana, lakini una maneno mengi mazuri yenye busara. Acha nisikilize ushauri wako, mimi nitaufanyia kazi. Japokuwa yule ni mdogo wangu na sijui hata namsaidiaje. Yaani inaniuma sana mimi kama dada kushindwa kumsaidia mdogo wangu.
Hongera sana madam, kiukweli una roho nzuri sana, unazidi kufanya nikupende.
Asante sana Baby Supu. Mi ninadhani sana nikupeleke nyumbani kwenu ili kusudi ukapumzike, upate kula, ufanye homework yako, sawa?
Sawa madam, una moyo mzuri wewe.
Asante.
Kama nilivyokuambia, yani huyu mtu anafosi sana mimi niende nikapime, wakati najua mimi sina mimba. Unadhani itakuwaje? Na sijui hata dhamira yake yeye ni nini. Mimi sipo tayari kupoteza huu mchezo. Mimi ndo niloanzisha huu mchezo na nitaumalizia mimi mwenyewe. Nini? Mimi tayari nishafikia hatua ya mwisho kabisa kupata ile hati ya kiwanja, alafu nipoteze tu kijingajinga hivi? Sipo tayari kupoteza huu mchezo. Nipo tayari kufa na kupona kwenye hili, siwezi. Nini? Hatari? Hatari gani? Siogopi kitu chochote kile. Nipo tayari kunywa hata amila. Nimesema hivi, mimi nipo tayari kwa chochote kile, kibaya kinipate, lakini sipo tayari kupoteza huu mchezo. Nimeuanzisha mimi mwenyewe na nitamalizia mimi mwenyewe. Basi sawa, ngoja nimpigie baa mtu, alafu kisha nitakurudia. Okay?
Aha. Unipigie wakati mimi niko nyumbani ya baba?
Mume wangu, yaani mawazo tu, yani nashindwa kuelewa, yani akili yangu imechanganyikiwa. Alafu kumbe mume wangu upo hujatoka.
Unajua nakushangaa sana. Unataka unipigie simu na unajua kabisa kwamba simu yangu imedondoka, imeharibika na leo ni siku ya tatu nahangaika sana kuhusu mawasiliano. Au unataka tuongee kutumia kifaa gani?
Yaani mume wangu leo ungejua, yaani mimi sasa hivi hata kichwa changu sijui hata kina shida gani, sijui na matatizo gani. Mtu sasa hivi nakuwa na mawazo, nakuwa na stress, lakini haya yote ni Farida. Farida ndo anayesababisha yote yanatokea. Ndo anayenipa mimi stress, ndo ananipa mawazo. Kila siku nakuwa na wazawaza tu. Naomba unisamehe sana mume wangu lakini kwa hilo.
Anyway. Unataka kunipigia uniambie kitu gani? Na huyo ambaye ulikuwa unataka kumrudishia mrejesho ni nani pia?
Mume wangu, nilikuwa nataka niongelee kuhusu kwenda kupima ujauzito. Mume wangu, nipo tayari leo twende tukapime wote. Kwa sababu kila siku nilikuwa nakudanganya danganya, ukiniambia twende nakataa kataa, lakini leo nipo tayari. Alafu pia mume wangu, kuna dispensary ambayo huwa nimezoea kupima. Yaani mara kwa mara nikiwa ninaumwa, nikiwa najisikia vibaya, huwa ndo naenda kupima. Na hata mara ya kwanza unakumbuka nilipokuja kukuambia mume wangu mimi ni mjamzito nakaribia kuitwa mama sasa. Nilienda kupima hapo. Kwa hiyo naona bora twende tukapime.
Hiyo habari njema kwa sababu nimekuwa na shauku muda mrefu sana kutaka kujua mtoto wangu anaendeleaje. Na kwa kuwa umeamua mwenyewe, imefikia muda sasa umejua kwamba ni muhimu kwenda kupima, basi sawa, itabidi twende tukapime. Na nadhani ingependeza sana kama ungeenda kujiandaa sasa hivi. Mapema hii tuende kabisa tukapime, turudi hapa na furaha yetu. Ikiwezekana leo nikufanyia hata tafrija kidogo nikishajua maendeleo ya mwanangu yakoje.
Ni kweli mume wangu, nipo tayari, lakini dada yangu kanipigia simu muda huu, anahitaji kuonana na mimi, ana mazungumzo. Kwa hiyo nikimaliza tu mazungumzo mimi na dada yangu, nitakuja, tutaondoka wote.
Tena dada yako tena ukaongee naye? Yaani katikati ya kiza kinene ndani ya neti unaamua kuweka mbu. Wa nini sasa? Ushanipa taarifa njema kuhusu kwenda kupima tukaangalia namna gani tunajua maendeleo ya mtoto wangu. Alafu unaambia mambo ya dada yako tena sasa hivi yanahusiana vipi tena mke wangu? Hebu fanya kitu kimoja. Ingependeza kama ungejiandaa sasa tukaenda kwanza tukapima afu kaenda kwa dada yako. Lakini nakujua nisipokukubalia hapa Mambo yatakuwa mengi. Nenda sasa hivi kwa dada yako mkazungumze, lakini hakikisha unarudi mapema, tuje twende huko hospitali.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa. Japokuwa tumboni mwangu hakuko sawa sana. Nahisi kabisa nina njaa kwa sababu nimezunguka, nilikuwa na vitu vingi, nimekuja pia ndani hapa nimetulia tulia. Naona kabisa kuna kijihali hakiko sawa tumboni mwangu. Vipi, umeandaa chakula?
Mume wangu, kusema kweli mimi leo sijisikii kupika na sijapika chochote kile.
Sasa mke wangu, hii hali kila siku inaendelea kuwa mpya. Eh? Yaani afadhali ya jana sasa. Kila kukicha afadhali ya jana mke wangu. Mimi mwenzako nishachoka kula machips hayo, kula vitu vya mgahawani sipendi mwenzako. Mimi napenda nipikiwe na mke wangu, madikodiko safi kabisa, masotojo fulani ambayo napikwa na mke wangu mwenyewe. Sasa unavyoniambia kila siku wewe hauwezi kupika, inakuwaje mke wangu? Mimi nimechoka chips bana.
Mume wangu, naomba unisikilize na unielewe na mimi pia. Mke wako sio kwamba napenda nisikupikie. Ni mtoto tu ndo anafanya yote, mimi nashindwa kukupikia, lakini sio kwamba siwezi au sitaki wewe ule, na sipendi ushinde njaa. Ila hiki kiumbe kila nikisema niende nikapike, yani ni kama vile kinanizuia. Sasa mimi nifanye nini? Inabidi tukubaliane tu na hali kwamba ni mtoto wetu, tukubaliane tu mume wangu. Kwa mimi sijapika bwana.
Anyway, sio kesi. Fanya uende huko unakotoka kwenda. Mimi nitabaki na kusubiria. Hakikisha unawahi sana.
Oh. Yani nimejibana mpaka nahisi hadi kujinyea. Yani huyu mwanaume huyu tulivyokuwa lijinga, baba mtu laiti angejua nilikuwa namuongelea baba mtu gani. Aisee, leo nilikuwa nauawa. Leo ningeumbuka mimi. Huyu nashukuru Mungu hata halijashtukia chochote. Maana hili baba hili. Na ujinga wake ndo unamponza.
Vipi mdogo wangu? Mbona unishtua kama hivi rafiki yangu, unanipiga piga? Unataka mimi nidondoke hapa nife au? Au unataka uniue na pressure rafiki yangu?
Hapana kaka, nimekuita zaidi ya mara tatu hapa. Ina maana hujanisikia au kuna kitu unawaza? Niambie unawaza nini?
Hamna, mimi siwezi chochote, mbona niko sawa kabisa mdogo wangu. Labda huenda tu nilikuwa sijakusikia, lakini mimi niko fiti kabisa.
Hapana kaka, kuna kitu unanificha. Yaani naona kabisa kuna kitu hakiko sawa kabisa. Nini ambacho unanificha?
Asa mimi nakuficha kitu gani? Mimi nakwambia kabisa mimi niko sawa.
Kaka Kichi, kumbuka mimi ni ndugu yako. Jambo lako jambo langu. Kwa hiyo huna haja ya kunificha chochote. Niambie tu changamoto ni nini au shida ni nini?
Ni kweli mdogo wangu Sebiga. Yaani kiufupi nina mawazo sana na kinachonifanya niwaze sana ni kuhusu Farida. Unajua Farida ni mtu ambaye anajituma sana kwenye familia yetu. Ni shahidi. Amepambana juu chini dada yetu mpaka ametoka hospital. Licha ya kwamba tumemsababishia matatizo mengi sana. Na ila kitu ambacho kinanifanya niwaze na kufikiria ni kuhusu mali za Ngosha, yaani mali ambazo Farida anadaiwa. Na ukweli mchungu ni kwamba Farida kweli hana mamlaka yoyote katika zile mali. Mwenye mamlaka 98% ni mume wake Kanoni, na ndio ilivyo hivyo hivyo, kwa sababu katika sherehe yoyote ile ambayo itakayofanyika, hata kama itatokea mwanamke anatunzwa sana, basi mwenye mamlaka ya zile mali kwamba ziuzwe ama zisiuzwe ni mwanaume. Kwa hiyo Kanoni ana haki zote za kudai zile mali, japokuwa tu ukweli mchungu ni kwamba Farida yeye anajaribu kusema zile mali za kwake kwa sababu yeye ndo alikuwa anatunzwa, ila ukweli ni kwamba Kanoni ndo anaweza kaamua zile mali ziuzwe ama zisiuzwe. Na kitu ambacho kinachonichanganya pia, Kanoni anaonekana dhahiri shahiri hampendi mke wake, yaani hamuhitaji kabisa katika maisha yake, kwa sababu angekuwa anamuhitaji kwa kipindi chote ambacho tumehangaika naye, yaani kwa miezi yote hiyo kipindi tunaenda tunamshawishi Kanoni aweze kurudia na mke wake, tunamwambia ukweli, tunafanya juu chini, angekuwa kashamsamehe, lakini hana uthubutu na wala hawazi chochote. Isitoshe mwenyewe nakumbuka mara mwisho tulivyoenda pale, tumemuuliza kati ya mali zake na mke wake ni bora kipi? Amesema yeye anataka mali zake na sio mke wake. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri amemchoka mke wake na hamtaki kabisa katika maisha yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinachoniumiza kichwa. Na isitoshe Sijui hata anadaiwa kiasi gani. Angalau hata ningejua basi anadaiwa hata kiasi gani, au mali ambazo ameziuza Farida kwa ajili ya kutusaidia sisi zinagharimu shilingi ngapi, basi ningejua basi nitumie njia gani ili niweze kumsaidia Farida. Lakini sijui. Kuna nilikuta tu nipo njia panda, ndio maana nina mawazo sana mdogo wangu.
Kwa hiyo kaka, wewe una mpango gani au una wazo gani katika hili?
Kiukweli mdogo wangu, hapa sina mpango wowote. Yaani kiufupi sina wazo lolote lile. Na sina wazo kwa sababu sijui ni kiasi gani ambacho anadaiwa Farida. Angalau hata ningekuwa najua ni kiasi gani, ningejua hata naanzia wapi. Ningejua nazitafuta vipi hizo pesa ili tuweze kumlipa Kanoni. Lakini sina idea yoyote. Endapo nikajua kwamba anadaiwa kiasi gani, basi hapo hapo ndipo nitajua ninajishikisha chekesha vipi ili tuweze kumlipa Kanoni pesa zake.
Ni kweli kaka, unachokizungumza ni sahihi kabisa. Lakini pia nina kitu kingine nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Kaka, Farida anakupenda.
Ushakosa mada. Yaani tupo hapa tunazungumzia vitu vya serious kabisa, vitu vya maisha, vitu ambavyo vinaweza vikaleta madhara katika maisha yetu. Unazungumzia habari za Farida kunipenda mimi. Kitu gani ambacho kijui kuhusu Farida? Farida bado hajatolewa kabisa talaka. Yaani bado hajaachwa kabisa na Ngosha. Kwa bado ni mali ya Ngosha ile. Si unajua je? Naelewa kama mimi Farida ananipenda nani au mimi nampenda Farida ni nani?
Kaka, mwezi ukanificha kitu. Na mimi ni mtu mzima. Kuna vitu naviona kabisa vinavyoendelea. Wewe na Farida mnapendana sana, lakini unashindwa kumwambia ukweli tu.
Nisikilize ndugu wangu Sabija. Mimi Farida simpendi wala nini. Kwa sababu yule bado ni mke wa mtu na hivyo yani namchukua kama dada yetu, ni kama mtu wetu wa karibu ambaye ametusaidia na kufanya tuwe na amani mpaka hivi sasa. Tusiwaze kuhusu dada au vitu vingine. Mimi simpendi Farida bwana.
Nimefanya research zangu. Nimeona kabisa wewe na Farida mnapendana sana. Yaani mnapendana mno. Na hapa katikati kuna kitu kinataka kizaliwe. Alafu nashangaa unanificha.
Hebu nisikilize bwana Sabija bwana. Mimi ndo mbupo mfupa. Nikipenda kitu lazima nije nikwambie. Sasa kwa nini sasa nishindwe kushirikisha wakati wewe ndo mdogo wangu? Wewe ndo unajua kwamba huyu shemeji yako, huyu sio shemeji yako. Kwa nini nishindwe kuja kushirikisha? Nishakwambia mimi simpendi. Na nadhani tushamaliza kuzungumza, kwa hiyo unaweza kaendelea na wakati mwingine.
Basi sawa, mimi naenda dukani. Lakini zingatia, Farida anakupenda sana kaka.
Hello, mambo vipi? Hivi unajua kuwa ukiwa na line Halotel unaweza ukajipatia GB 5 kwa shilingi 7,000 tu, na hizo GB 5 zitadumu ndani ya mwezi mzima.
Ndiyo, na GB 7 kwa shilingi 9,000 tu ambazo zinadumu ndani ya mwezi mzima.
Najua unashangaa, huo ni unyama Chris Bando. Chris Bando sifa yake ya kwanza kwanza ni mwaminifu, anajua kuhandle. Ukituma pesa unaungwa. Ila Chris Bando ana namba kuu nne na sisi tutakutajia namba mbili na zingine mbili tutakuandikia hapo chini,
ambazo ni 0615754303 na nyingine ni 0766586527.
Ndiyo, na hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Lakini sasa kama utataka kutuma pesa kwa ajili ya kuungwa kwa vifurushi vya Chris Bando, utatakiwa kutumia lipa namba tulizokuwekea hapo chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Na baada ya kufanya muamala huo, hakikisha una screenshot muamala wako, kisha unamtumia Chris Bando. Na baada ya kumtumia, hapo hapo utakuwa umeungwa. Chris Bando, bei Kitonga!
Samani dada, umeweka hii pesa mezani, aliyekuwa sijakuhudumia, unaweza kunielekeza una shida gani?
Ni kweli dadangu, nina shida, tena shida kubwa sana, na ndio maana niko hapa na nimeweka hiyo pesa, naomba unisaidie.
Sawa, unahitaji nikusaidie? Labda unahitaji nikusaidie kitu gani?
Iko hivi, mimi ni mke wa mtu na mume wangu anajua mimi ni mjamzito kwa muda mrefu sana, kwa hiyo nimemdanganya.
Na kwa sasa mume wangu tayari kashaanza kunishtukia na analazimisha sana twende kliniki tukapime. Kwa hiyo mimi nimemkatalia kwenda kliniki. Nimemwambia tutakuja hapa pharmacy. Kwa dadangu, naomba unisaidie kwa hilo. Na ninajua tutakuja hapa wote. Kwa hiyo akija naomba unisaidie tu.
We binti, mbona hii ni hatari sana? Unawezaje kumwelekeza mumeo una mimba aliyakuwa huna mimba?
Kuhusu hilo niachie mimi, nitajua mimi nalimalizaje.
Na unajua kabisa hata kama utamwambia una mimba, kadri siku zinavyoenda atahitaji kuona tumbo linakuwa.
Kuhusu hilo niachie mimi, nitajua mimi nalimalizaje.
Basi sawa, mimi nitakusaidia, ila kaa ukijua endapo litatokea lolote, mimi sitahusika kwa chochote.
Usijali dadangu, nitakulinda hata usiogope. We msaada wako ndo kila kitu kwangu.
Okay, akiuliza mimba yako ina umri gani, nimwambie ina miezi mingapi?
Mwambie hivi, mimba yangu ina miezi 4 na wiki kadhaa, atakuelewa.
Basi sawa, mimi nitafanya hivyo.
Deal?
Deal.
Mame, Mungu wangu nimeisha mimi. Na hila munyaroge, na hila munyaroge. Ah, kaka, wewe tena. Hivi una shida gani lakini kila siku wewe? Siku ile wewe, leo wewe, hivi una shida gani lakini?
Ah, dada, kilichotokea hapa ni ajali.
Ah, ajali? Wewe kila siku ajali, siku ile ajali, leo ajali. Hivi una maana gani wewe? Eh? Nisikize vizuri. Hapa nilipo nimeacha tunapika huko nyumbani. Na unga huu uliomwaga huu nimeagiza kwa ajili ya kuongezea, maana huko nyumbani unga umeisha. Sijui unanielewa? Na unga ushaumwaga. Hivi unajua mimi nitatoa wapi hela ya kununulia unga tena? Mbona unakuwa hujielewi lakini wewe kaka kila siku wewe, why? Sasa subiri kuja nikuonyeshe.
Ah, tulia. Kama hela ya unga mimi nitakupa. Na kwa sababu nimesababisha mimi ajali, kuhusu hela ya unga mimi nitakupa, hata usijali.
Wenyamsa. Kwa hiyo mimi nimekuagiza uende kwa Mangi uniletee unga, nasubiria kule jikoni. Wewe umekuja huku nyuma umesimama na mjinga mwenzio, mnafanya ujinga wenu huku nyuma. Alafu si ndo nikutane siku ile mnafanya drama za kumwagia na michanga, nikakwambia kabisa mna mahusiano ukakataa. Leo mnafanya nini huku nyuma? Lakini sio kilichonileta hapa. Nahitaji unga wangu nikapike. Mtume. Yaani mimi nimekaa nyumbani nasubiria unga, kumbe mmemwaga huku. Yaani mahaba yamewazidia mpaka mnamwaga unga wangu, mjui hela nimeitoa wapi, mnakuja mnamwaga unga. Nisikilize wewe. Kule nyumbani mimi nilikuwa nasubiria hewa. Naomba unipatie unga haraka niende nikapike.
Hapana dada, alosababisha yote ni huyo hapa.
Kwa hiyo kama kasababisha mimi inanihusu nini? Nilimwagiza huyo aliyesababisha umwagiko wa unga ndo niliyemtuma. Nataka mnipatie unga wangu, sitaki kusikiza maneno yoyote yale. Nataka unga wangu nikapike.
Ah, dada, mimi ndo msababishaji. Na iliyotokea hapa ni ajali kama ajali zingine. Na siku zote ajali hazina macho.
Uone hata aibu kuongea. Kwanza ishia hapo hapo. Mimi sio dada yako, sina mdogo mtu mzima kama wewe uliyekomaa kabisa unajielewa na unaongea vitu ambavyo havina maana, eti sijui ajali haina macho. Wewe macho yako hayakutoshi? Huwezi kuangalia unakoenda na ulikotoka. Nisikilizeni nyie. Sitaki maswala sijui ya ajali haina macho, mmeparamiana sio wakati mnafanya nini, sikuwepo. Nahitaji unga wangu nikapike.
Lakini nishazungumza naye kuwa unga nitamlipa kwa sababu mimi ndo msababishaji. Unga nitamlipa.
We kaka, hunifahamu sikufahamu. Yaani kama sijui mmezungumza nyie, sikujua mmezungumza kwenye hali ipi, sijui mlikumbatiana, sijui mlikuwa mnabebishana, mimi hainihusu. Ninachotaka ni unga wangu. Na ukitaka kujua niko serious na ninachokiongea, natema mate chini. Sasa wale wenu mate yakauke kabla mjarudi, nitachowafanya. Haya, futikeni.
Kaka, basi tule tufuate wote huo unga.
Wewe fanya haraka mfutike, msinitolee macho yenu mimi hapa. Nyie mjanijua vizuri eh? Yaani mnakuja mnang'ang'ana mnatoa na macho yenu eti sijui ajali haina macho. Wewe hakutoshi ulionayo. Alafu ili halijaisha. Tutamalizana.
Hey, hey, mama mtu. Hupasi kupata mushkeli. Hupasi kupata mushkeli mke wangu. Mumeo nipo. Katika siku nina furaha, basi ni leo mke wangu. Nakwambiaje? Yaani ni homo. Homo, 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 homo. Ni awilo. Yaani Koffi Olomide ni viuno vingi mke wangu. Yaani leo nina viuno kibao. Kwa sababu gani unajua? Mke wangu leo nina furaha. Katika siku nimewahi kuwa na furaha basi ni siku ya leo mke wangu. Unajua kwa nini? Yale majibu ya nesi alivyoniambia kwamba mke wangu una ujauzito. Yaani kanithibitishia kila kitu. Mke wangu sasa hivi unaenda kunipa mtoto. Junior yuko tumboni hapo. Maana nimekuwa nikihangaika kila siku, nahangaika mke wangu, najaribu kuangalia huku na huku nione tumbo liko wapi, natokea basi kama jipu usoni, halitokei. Kumbe mke wangu una tumbo lipo ndani kwa ndani. Mke wangu nimefurahi sana.
Kwa hiyo mume wangu, kwa unajua mimi nakudanganya. Kila siku nalazimisha twende tukapime, tukapime na kwambia hapana. Kwa hiyo kwa nahisi labda ni muongo. Aya sasa umejionea sasa. Nesi kashasema mimi nina mimba. Nadhani mpaka hapo sasa mume wangu hauna mashaka tena na mimi. Si ndio?
Mke wangu, sio kuamini tu. Majibu ya yule nesi ndio amenipa uthibitisho wa moja kwa moja, kwa sababu bila majibu ya yule nesi nisingeweza kuamini. Nimeamini mke wangu una tumbo la ndani kwa ndani, tumbo la mwanandani hilo. Mke wangu una tumbo kama la nyangumi, unazaa ndani kwa ndani, naamini wewe. Mke wangu, siwezi kusubutu kuhakikisha kwamba napoteza mtoto wangu kwa sasa, kwa sababu nampenda mwanangu, nakupenda wewe, napenda familia yangu. Nitahakikisha mwanangu anakuwa kwa usalama.
Mume wangu bwana, yaani kila siku unaona mimi ni muongo muongo tu muongo muongo tu, tunagombana gombana kwa kitu kidogo. Aya sasa nesi kashakwambia ukweli, lakini uko unaona kama mimi ni muongo. Aya, mtoto ndo yupo ndani ya tumbo. Na kingine, unakumbuka nesi alichokuambia?
Hapo hapo kwa nesi hapo. Nesi ndiye aliyenipa majibu sahihi, kanipa uthibitisho, kanithibitishia kwamba mke wangu una ujauzito. Na mimi nimetoka na ile dukuduku la kubaki kuwaza kwamba mke wangu huenda akawa hana ujauzito. Kumbe mke wangu ni kwamba una ujauzito wa ndani kwa ndani, na nesi kasema kabisa kwamba mkeo ana tumbo la ndani kwa ndani. Basi nikasema mke wangu ni zaidi ya nyangumi, anatunga mimba ndani kwa ndani, manake hata kuzaa uende ukazaa ndani kwa ndani. Mke wangu, nimefurahi sana mke wangu, leo nina furaha mno, si nisemeje furaha nilionayo.
Nashukuru sana mume wangu kwa kujali.
Ni vizuri mke wangu, ila nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Unajua mke wangu, kiukweli nina nguvu ya kutosha. Unajua kwa nini? Nimekubeba toka kwa nesi mpaka kukufikisha hapa kwa sababu nina nguvu ya furaha nilionayo kusikia wewe una ujauzito na nimejithibitishia. Na kwenye hili nitakutoa hapa na kukupeleka mpaka nyumbani. Nikikufikisha nyumbani najua leo ni humu tu, humu tu, humu tu, humu, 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 humu. Yani ni awilo. Yani
Huyu Kanoni tayari kashajiingiza kwenye 18 zangu. Sasa nitamuonyesha mimi ni nani. Yaani nitahakikisha zile mali zote ninazichukua, hata kile kiwanja na ile hati, vyote nitavibeba, vitakuwa kwenye mikono yangu mimi, na sitoangalia huyu Kanoni kwamba anajali kiasi gani. Yesi ashajichanganya, nitamuonyesha nakwambia.
Nakwambia mke wangu. Yeah? Hakikisha nakupa kila kitu, kiuno cha kimakonde. Mke wangu tuondoke. Twende nyumbani.
Sawa mume wangu.
Unataka kwenda wapi sasa? Huwezi kuondoka hivyo hivyo, na lazima nikubebe. Si nimekuahidi hivyo? Sasa hivi ufanye kazi yoyote mke wangu. Haya tuondoke. Jamani, jamani mke wangu huyo.
Hayupo. Kashaondoka Mungu wangu. Ii, nimeisha mimi. Uwi. Na sijui yale mate katemea wapi Mungu wangu, atakuwa shakauka. Eti. Mungu wangu, sijui alitemea wapi. Ai, Mungu wangu, yashakauka. Eti kaka, alitemea wapi vile? Mbona upo kimya lakini ongea basi. Mitaelewa nini sasa umekaa kimya? Sijui katemea wapi yale mate. Yashakauka.
Nisikilize. Itakuwa ameshaondoka kwa sababu kilichotokea hapa naye kakiona. Kwa hiyo nadhani atakuelewa.
Kashaelewa? Hey, namjua vizuri bosi wangu. Labda imeisha kwako tu, ila kwangu bado hajaisha. Najua vizuri, bado hajaisha kabisa.
Mimi nadhani atakuelewa. Na kitu kingine, mara mwisho tulivyokutana na wewe ulisema unaitwa nani?
Makubwa. Mara isha sahau jina langu.
Ndiyo, nishaisahau.
Ovyo. Naitwa Nyamsa.
Oh, Nyamsa.
Yeah.
Basi sawa. Samahani, naweza nikakusindikiza nyumbani?
Ah, unisindikize? Unisindikize wapi?
Nakusindikiza lakini sitofika mpaka nyumbani. Taishia njiani tu.
Basi sawa.
Nataka kusaidia mzigo.
Eh?
Saidia mzigo.
Ah, nabeba mwenyewe.
Hello, mambo vipi? Hivi unajua kuwa ukiwa na line Halotel unaweza ukajipatia GB 5 kwa shilingi 7,000 tu, na hizo GB 5 zitadumu ndani ya mwezi mzima.
Ndiyo, na GB 7 kwa shilingi 9,000 tu ambazo zinadumu ndani ya mwezi mzima.
Najua unashangaa, huo ni unyama Chris Bando. Chris Bando sifa yake ya kwanza kwanza ni mwaminifu, anajua kuhandle. Ukituma pesa unaungwa. Ila Chris Bando ana namba kuu nne na sisi tutakutajia namba mbili na zingine mbili tutakuandikia hapo chini,
ambazo ni 0615754303 na nyingine ni 0766586527.
Ndiyo, na hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Lakini sasa kama utataka kutuma pesa kwa ajili ya kuungwa kwa vifurushi vya Chris Bando, utatakiwa kutumia lipa namba tulizokuwekea hapo chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga, na baada ya kufanya muamala huo, hakikisha una screenshot muamala wako, kisha unamtumia Chris Bando, na baada ya kumtumia hapo hapo utakuwa umeungwa. Chris Bando, bei kitonga!